Wanaume wamezaliwa na nani? Lakini ukiachilia mbali hayo, ni ukweli kwamba wanawake wanatoa mchango mkubwa kwenye shughuli za kimaendeleo.
Kwa kauli hiyo, ni ukweli kwamba hakuna taifa linaloweza kupiga hatua bila ushiriki wa mwanamke ambaye ni mlezi, nguvu kazi na mzalishaji nguvu kazi. Hata hivyo, inahitaji utashi wa jamii kufanikiwa hilo. Sauti ya Jamii ni kikundi kidogo cha kupinga ukatili dhidi ya wanawake na wasichana Kipunguni, Dar es Salaam. Harakati zao kuikomboa jamii dhidi ya ukeketaji zimekuwa zikiambatana na ukombozi wa fikra, kiuchumi chini ya kauli mbiu harakati na ujasiriamali. Boke Musa ni ngariba aliyeachana na kazi hiyo ya kikatili kupitia ushawishi wa Sauti ya Jamii. Alitegemea kazi hiyo kwa kipato cha msimu, lakini hakuwahi kukidhi mahitaji yake ya msingi.
Mtoto na mkeketa ameshaana mwanaume na mkeketa ni 50,000. Mtoto yuko vizuri na mkeketa ni 20,000. Wazee wa kimila wanakuomba ile hela mnagawana. Bila kwa wala hela watakufanyia kitendo kingine, utasituka hata umelala na nyoka ndani.
Lakini tukaona ili umtoe pale Ngariba lazima mtafutie kajibiashara ambacho atakayofanya. Kwa hiyo tukapa elimu ya ujasiriamali ikiwemo na kilimo.
Katika kilimo tumewatafutia eneo hili ambalo lilikuwa ni eneo la wazi la serikali, kwa halitumiki kwa kitu chochote. Tumewaombea maeneo sasa wanalima mboga mboga na kuziuza mtaani na masokoni.
Kwa hiyo Ngariba yule akawa ameacha kazi, akawa anafanya kazi ya kilimo ambayo sasa anaweka hela za kila siku tofauti na zile kwa kitegemea labda za msimu.
Haya ndio maisha mapya ya Boke baada ya kuachana na ungariba.
Asubuhi naamka asubuhi saa 11 naweka hapa simu yangu, nachuma mboga changu mabungu 50, hala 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 saa 2 saa 3 niko nyumbani. Namaliza, kama siendi sokoni kazi yangu ni hiyo. Kama naenda sokoni sitembezi mboga. Kama nikutunza tu kwenyewe kwa mwezi 200,000 kwa mwezi tu, kama natunza sipeleki hela simu yoyote. Acha kukeketa wanangu. Tuache tukae hivi hivi, kwani hapa nakaa hivi hivi sio watu binadamu.
Kwa Boke kuachana na kazi ya ungariba kulisaidia kuwaokoa wasichana 30 ambao waliunganishwa kupitia miradi ya ujasiriamali.
Tulipofungua rasmi sehemu ya ushonaji, tukakaa nao pale mpaka msimu ule umepita, na wao mabinti wamepata elimu ya kutosha, wengine wakaenda wakafungua sehemu zao, wengine wameolewa, wengine wameenda kujishughulisha na shughuli nyingine, lakini tayari walikuwa wameshapata elimu. 2018 tukaja na kampeni Hakeketwi Mtu.
Utashi wa jamii ni muhimu katika kuhakikisha motisha kwa mila na desturi mbaya zinapingwa kwa nguvu.